Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Niwakaribishe tena wanataifa la Mungu kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tutatafakari masomo ya Jumapili ya pili ya Kwaresma. Tunaendelea na kipindi cha Kwaresma tulichokianza wiki iliyopita tarehe 17 mwezi huu wa pili. Kipindi cha Kwaresma ambacho kinatualika kila mmoja wetu kufanya toba, kumrudia Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na hasa kwa kutenda yale matendo makubwa kabisa, kusali, kufunga na kutenda matendo mema na sadaka mbalimbali kwa wenzetu wale tunaokuwa nao. Masomo yetu yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 9a, halafu aya ya 10 mpaka ya 13 na aya ya 15 mpaka ya 18. Somo la Injili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 mstari wa kwanza b mpaka mstari wa 30. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 31b mpaka aya ya 34. Na Injili inatoka Injili ya Marko sura ya 9 aya ya pili mpaka ya 9. Somo la kwanza ukiliangalia kutoka katika kitabu cha Mwanzo kinaelezea juu ya Mungu kumtaka Ibrahimu amtoe mtoto wake sadaka. Somo linasema hivi: Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Kumbe kama tunavyofahamu, Ibrahimu alikuwa na mwana wa pekee Isaka. Mungu hapa anataka amtoe sadaka, sadaka ya kuteketezwa. Lakini kadri ya somo hili linavyoendelea ni kwamba Ibrahimu alikuwa amenyosha kisu chake kumchinja yule mwanaye wa pekee Isaka, na sauti ikatoka ikamwambia kwamba Ibrahimu, usifanye hivyo, usimue mtoto wako, nimeona imani yako. Na Ibrahimu alipogeuka nyuma akaona mwana kondoo ameshikwa pembe zake kwenye kichaka, na Mungu akamwambia kwamba huyo ndiye umtoe sadaka. Kwa Mungu akaona kwamba imani yake ni kubwa mno, yuko tayari kumtoa mwanaye wa pekee. Na kwa kufanya hivi Mungu alimbariki sana Ibrahimu na uzao wake, akamwambia kwa hivi: Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zake. Kwa hiyo naona Mwenyezi Mungu alimbariki, aliona imani yake. Somo hili linatufundisha mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza ni hiki: imani kwa Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kutoa kile unachokiona ni cha thamani, kukitoa kwa Mwenyezi Mungu. Nadhani kati yetu sote tunaosikiliza tafakari hii, sijui ni wangapi ambao wangelikuwa tayari kumtoa mtoto wake kuwa sadaka, kumtolea Mwenyezi Mungu kwa kumuua. Ni wazi tunasikiza mahali pengi, utasikia mtu amemtoa kafara mtoto wake au mke wake na kadhalika, lakini hiyo ni katika ushirikina. Hapa ni katika mambo ya kimungu. Ibrahimu hakusita kufanya hivyo. Kwangu mimi naona hiki ni kielezo cha juu kabisa cha imani. Unajua ndugu zangu, pale tunapokuja kanisani, tunapokuwa manyumbani mwetu, tunaweza tukasema tuna imani, na hasa mambo yanapokuwa yanaenda vizuri. Lakini kwa mfano, mtu ukiumwa sana tena sana, imani yako hapo ndipo inapojaribiwa, kuendelea kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, kuyatolea mateso yako kwa Mwenyezi Mungu.
Au pale unapotakiwa kwa mfano kuyatoa maisha yako kwa ajili ya mwingine, lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mfano yule Mtakatifu Maximilian Kolbe ambaye alijitolea kufa kwa ajili ya mfungwa mwenzake ambaye alikuwa amefungwa lakini ana familia. Yule mfungwa alitakiwa auawe, lakini Mtakatifu Maximilian Kolbe alipoona yule mfungwa na familia, alijitolea afe kusudi yule mfungwa mwingine abaki ili baadaye aweze kuitunza familia yake. Unaona, ni kielezo cha juu cha imani. Pengine sisi tunaweza tukawa tunasema tuna imani, lakini imani yetu inaweza ikawa bado ni ya ngazi ya chini kabisa. Lakini kwa upande kama wa Ibrahimu ni kielezo cha juu kabisa cha imani. Lakini kitu cha pili ambacho tunajifunza ni kwamba wakati wa Ibrahimu, wakati wa Agano la Kale, kulikuwa na utamaduni au watu walikuwa wanatoa sadaka watoto wao, watu walikuwa wanatolewa sadaka. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kumkatalia Ibrahimu kwamba nimeona imani yako, usimuue mtoto wako na kumtoa sadaka, na akamwonesha yule kondoo ambaye alikuwa amenasa katika kichaka, ni kuonesha kwamba sasa zile sadaka za kumtolea Mwenyezi Mungu wanadamu sasa si kitu ambacho pengine kinafaa mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo Mwenyezi Mungu akamwonesha yule mnyama. Nadhani hata sasa hivi kama kuna sehemu ambayo watu wanatolewa kafara au wanauawa kwa ajili ya imani ya Mungu, nadhani huyo sio Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anabadilisha hii namna yao waliokuwa wanafanya, na sasa baadaye ndio wanaanza kutoa sadaka za wanyama, na hiyo imeendelea mpaka wakati wa Yesu alipojitoa mwenyewe sasa kama sadaka, na hizo sadaka hata za wanyama sasa zikawa zimekwisha. Yesu mwenyewe ndiyo akawa amekuwa sadaka ya kweli aliyomtolea Mwenyezi Mungu. Na somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 9. Kabla ya tafakari hii tusikilize somo hili la Injili. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura peke yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa akizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa aliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Mara hivyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tafakari yetu kwa wale tuliokuwa tunafuatana pamoja ya juma lililopita ilimuonesha Yesu baada ya ubatizo anaenda jangwani, anajaribiwa na Ibilisi, lakini Yesu hakushawishika kutenda dhambi, anamshinda yule shetani. Kwa Yesu tunamwona yuko jangwani kama kituo chetu cha kwanza cha Kwaresma. Kituo hiki cha pili cha Kwaresma sasa tunamwona Yesu akiwa juu ya mlima, amewapeleka mitume wake watatu, Petro, Yakobo na Yohana, ambao walikuwa ndio wafuasi wake wa karibu. Yaani mzunguko wa kwanza wa wafuasi wake ilikuwa ni Petro, Yakobo na Yohana, ambao daima kwenye matukio makubwa alikuwa nao. Anageuka sura na wanaonekana Musa na Eliya. Hapa ni kitu cha msingi tunachojifunza, ni Yesu kutaka kuonesha utukufu wake kwa hawa mitume wake. Ukisoma sura iliyotangulia na sura zilizotangulia, kimsingi mara kadhaa Yesu amekuwa akiwaambia wafuasi wake kwamba itafika muda nitakamatwa, nitateswa, nitakufa, nitafufuka.
Na mtu yote akitaka kunifuata lazima achukue msalaba wake, ajikane mwenyewe, anifuate. Kwa mitume wake wakiwemo Petro, Yakobo na Yohane, hayo maneno hawakuweza kuyameza. Lakini kitu kingine tunachoona katika safari hii ya Yesu ni kwamba mahusiano au kumfahamu mtu yeyote yule katika maisha inachukua muda. Hata urafiki wetu wa kawaida unaweza kuanza hatua moja, hatua ya pili. Kadri tunavyozidi kuishi pamoja, kuongea, kula na kunywa pamoja, ndivyo tunakuwa karibu na kufahamiana. Mitume wa Yesu walikuwa hawajafahamu yeye atakuwa masiha wa namna gani. Walitegemea kwamba yeye atakuwa ni mkombozi wa kidunia, masiha wa kidunia atakayekuja kuwakomboa kutoka katika utumwa wa Warumi. Ndicho walichokijua. Lakini Yesu anataka kuonesha kwamba mimi sio hivyo, lazima nife kifo cha msalaba. Na kweli kwa kuambia hayo hawayaelewi. Sasa kuwaonesha kwamba baada ya kifo hicho utukufu utakao kuwepo, ndiyo maana nawapeleka hapa juu ya mlima Tabor kadri ya utamaduni unaokuwepo, pamoja na kwamba mlima huu haujatajwa katika Injili hii. Kumbe pale kuonekana kwa wingu katika Agano la Kale lilionyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata Musa alipotokewa na Mwenyezi Mungu, alipozungumza na Mungu kwenye mlima Sinai, Mungu alijitokeza katika ngurumo na kadhalika, lakini juu ya mlima. Mlima ndi ulionyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu na wingu lilimwakilisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa, kama vile Mungu alivyotokea juu ya mlima Sinai katika Agano la Kale, hapa na Mwenyezi Mungu anaongea kwa sauti kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Sauti yake pale katika mlima Sinai ni uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na haya maneno tuliyosikia, msikilizeni yeye, huyu ni mwanangu mpendwa, ni ya muhimu sana kwetu. Tutaweza kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama tunaisikiliza sauti yake. Na ndiyo maana wakati mwingine, kwa mfano, tunapokuwa tunaabudu, tupo na Yesu wa Ekaristi, pengine wakati mwingine tusiimbe sana, pengine tusiwe na maneno mengi, tutulie na kumsikiliza yeye. Wakati mwingine sauti nyingi zinatujia za nje, inaweza ikawa muziki, makelele, watu na kadhalika, tunashinda tunaongea na kadhalika. Lakini wakati mwingine tunaweza tukawa na makelele ya ndani tukashindwa kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha pekee cha kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, na tutaweza kumsikiliza na kufanya mapenzi yake kama tutaweza kutulia na kutafakari na kuona Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika maisha yetu. Hicho ni kitu cha muhimu. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi katika somo hili la Injili ni kuonesha kwamba Yesu kweli atapata mateso, kifo na ufufuko. Tutapata kuona ufufuko, utukufu wake kama walivyoona Petro, Yakobo na Yohane, kama tutatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo tutende mema, tusikilize sauti yake, tujikane wenyewe, tuchukue msalaba yetu, na hapo tutakuja kuona utukufu wake. Kituo cha kwanza nimesema tulikuwa na Yesu jangwani. Kituo cha pili tuko mlimani Tabor. Bado tunaendelea na safari ya Kwaresma. Jumapili ijayo tutakwenda kituo cha tatu. Nikutakie Kwaresma njema na Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde na kusaidie, na wewe mwenyewe jikane mwenyewe uweze kutimiza mapenzi yake. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu zikae nawe na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.